Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya mwanadada Luludiva siku ya JP 2025 harusi ya mwisho hapa Tanzania. Hamisa Mobetto bwana alipokuwa akicheza mbele ya Kevin Swax akimkatia mauno na nini. Sasa watu bwana hapo wamekuja na kuposti hii video na kila mmoja kuongea lake.
Kibaharia wawili. Kibaharia wawili.
Huyu akaja akasema huyu naye jamani, Kevin pesa hana, kazi yake ni kuvuta shisha tu. Huyu akaja akasema unalala naye ashawahi kukukopa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa umejuaje hana pesa, ulikopwa? Huyu akaja akasema muulize Hamisa atakwambia. Huyu akaja akasema ulilala naye akakukopa, nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba wewe umemsearch mfukoni mwake umeona hana hela. Huyu akasema kwamba mwanaume anatoa anapopenda, unalijua hilo? Anaweza akawa na pesa lakini asikupende, so asikupe hata mia. Huyu akaja akasema kwamba walai hata wanogi, hata kwamba walai hata wanogi, sema Luludiva ana force tu. Huyu akaja akasema kweli kabisa hawaendani, yani hata hawapendezani, na mwanaume anamwangalia kwa dharau kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila kawa na shepu nzuri, sijui surgery kaifanyia wapi na mimi niende. Huyu akaja akasema shepu ya huyu kaifanyia Mloganzila. Haya bwana, kaifanyia Mloganzila kweli. Huyu akasema kwamba we kweli na mimi nataka nikachonge kiuno. Maana shepu ninayo ila nina kiuno, ila kiuno kipana sana. So nataka nikakichonge kiwe chembamba. Huyu akaja akasema kumbe Mloganzila wanajua hivi, nilikuwa nina wasiwasi nao. Sasa kwamba ndio kafanya huko, hata Gigy Money pia kafanyia hapo hapo. Huyu akaja akasema Mloganzila iko wapi dadangu? Mimi nipo Kenya mwenzio. Huyu akaja akasema iko Dar es Salaam, wai nafasi ni chache. Huyu akaja akasema kwamba hapo mshua anamzoom tu, anajisemea mwenyewe moyoni, si anajirengesha huyu mwenyewe, wacha nipige halafu nisepe, dem mwenyewe mbovu. Huyu akaja akasema pia kwamba Soax anaangalia maisha ya mastaa wa Bongo hapa, anasema ningejichanganya tu ningeisha. Huyu akaja akasema kwamba akapendeza sana isee. Huyu akaja akasema kwamba amejiaibisha sana isee huyu Luludiva. Huyu akaja akasema sana, yani apendezi kabisa. Luludiva ni mzuri lakini sijui kwa nini anafanya hivi. Shemeji anaangalia wowowo. Huyu akaja akasema chukua nafasi hii kuleta okay. Huyu akaja akasema kwamba kaingia mwenyewe Tanzania hawezi kuondoka mzito. Huyu akasema kwamba sajali imekaa mahala pake isee. Da, anasema Luludiva kawa mzuri kweli kweli. Sasa kwamba kazini kwa Luludiva kuna kazi. Divana njoo DM nikupatie kikokwa extra. Huyo jamaa sirudi kwao kwa utamu. Anasema kwamba usidharau Lulu, njoo DM. Huyu akaja akasema wasichana anatamani hatari isee. Uzuri Kevin Soax hajawahi kuja Tanzania akatoka patupu. Jamani, mtu mwenyewe alishakuja mara mbili tu. Mara ya kwanza alikuja na mpenzi wake. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti Soax kila akija Tanzania basi jamaa haondoki patupu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Yale Luludiva bwana anajikutaga mtoto halafu wa 2000. Huyu akasema kwamba tatizo akitembea ukitembea na bwana wa Hamisa ni lazima na wewe ujihamisa Mobeto fulani hivi. So huyu hapa anasema kwamba mtu akitembea na bwana wa Hamisa basi na yeye anajifanya kama Hamisa fulani. Huyu akaja akasema kwamba ila mimi bwana nikionaga tu mwanaume huyu ananitaka na alishawahi kuwa na dem zaidi yangu, siwezi kumkubalia. Anasema kwamba hivi kweli kabisa huyu brother ni muoaji au ndo tunajizalilisha tu mjini. Huyu akaja akasema aibu naona mimi jamani, da mimi siwezi kujirengesha kwa mwanaume hivyo.
Hata ufanyeje huwezi ukapewa gari zaidi ya kupewa mzinga wa konyagi. Huyu akaja akasema, Baba wa mbinguni, nasimama kwa ajili ya wanawake kuomba toba, naomba neema yako ishuke iwakomboe na pepo la umalaya lililoinuka kutoka kuzimu, naomba damu yako iwakomboe. Akasema kwamba huyu mwanaume naye anawapenda Watanzania kweli. Anasema kwamba hao walishajua kuwa ni marimbukeni wa wanaume. Huyu akaja akasema kwamba watu wanajua kujishusha thamani aisee, da kaweke moja kulia. Huyu akaja akasema sana, yani umewaza kama mimi aisee. Alafu ninavyompendaga sasa huyu mwanamke da, mpaka jamaa anasogeza begi lake pembeni, ni aibu aisee. Mimi je, nilikuwa nimeanza kumpenda baada ya kumuona ameanza kujielea, kumbe hakuna kitu aisee, very sad. Kwa sasa kwamba kwa kweli yani ni huruma. Unavoishi kiafande ndio mume utapata wa afande. Anasema kwamba Mungu stiri kizazi chetu. Anasema unavoishi kiafande ndio mume utapata wa afande. Yakaja akasema yupo na shemeji yetu jamani, najua kuna my future wife humu mtandaoni na anahitaji bando, please wife. Unahitaji mtandao gani? Huyu akaja akasema TTCL, mwingine Voda, mwingine Voda, Yasi, Voda baby. Huyu akaja akasema pia kwamba Airtel mwalifu wangu lo. Huyu akasema kwamba sasa sawa, tumwache asafishe nyota na tapeli. Haya bwana.